Shalom shalom, na wasalimia wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi wote na rehema zake na baraka zake. Naitwa Nabii Eliya. Nina jambo kuhusu mwaka mpya. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mungu amezungumza nasi kupitia Biblia, kupitia Qur'ani. Kama unaamini kwenye Biblia, unaamini ndani ya kwenye Qur'ani, utachagua mwenyewe. Mimi nataka kuzungumza na mtu ambaye anasema Ibrahimu ni baba yake wa imani. Wa Qur'ani wanaamini hivyo, wa Biblia wanaamini hivyo. Ndani ya Biblia nzima, ndani ya Qur'ani nzima tumefundishwa majira, nyakati na majira. Mungu kaumba mwezi kwa ajili ya kujua saa, kwa ajili ya kujua mwezi, miezi na kujua mwaka. Hivi kweli siku inabadilika saa 6? Saa 6 kamili. Hivi kweli jamani, saa 6 kamili ndipo siku inabadilika? Tunaposema mwezi wa kwanza, siku inabadilika jua likichomoza na jua likizama, unatoka mwezi. Mwezi unakuwa unakatika vipande vipande taratibu. Wazee wetu toka zamani wanaamka asubuhi, wanajua usiku huu mwezi ni tarehe ngapi. Asubuhi watu wanaangalia jua ni tarehe ngapi, wanajua ni saa ngapi sasa hizi. Mungu kaumba mwezi ili tuweze kujua nyakati na majira. Ni aibu kabisa, mwana wa Mungu kabisa, mchungaji, shehe, ustazi, eti siku ya leo saa 6 kamili kakusanya waumini wanaenda kusherekea mwaka mpya. Jamani, hizi akili za wazungu, za watu wa magharibi tutazitoa lini kichwani sisi wa Afrika? Hivi wa Afrika tutamuona Mungu, tutarudi kwenye akili yetu tuliyoumbiwa na Mungu lini? Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ya 19 mstari wa 19, madhabahu ya Bwana yatakuwa Misri nyakati za mwisho. Hebu akili za magharibi tuziache. Misri ni Afrika. Ni wakati wa Waafrika kuinuka na kuanza kutumia akili. Wazungu wametuletea habari za kalenda ya kwao kwa ajili ya kuperform mambo yao, kusherekea mambo yao ya kipagani. Sherehe zote za mwaka mpya ni sherehe za kipagani, ni sherehe za kusherekea utawala wa shetani duniani. Ukimisi kalenda, umemisi uwepo wa Mungu katika maisha yako. Watu wa Mungu, mwaka huu iwe ni mwisho kwa watu wa Mungu kuanza kufuatilia sana akili za magharibi. Mungu wetu anazungumza nasi kutokea mashariki. Amezungumza na manabii kutokea mashariki. Na leo tunamuona Mungu kupitia vitabu vyake ambavyo ni Biblia na Qur'an. Siku haibadiliki saa 6 usiku. Wewe kuamka usiku saa 6 kwenda kanisani, wewe shehe kwenda msikitini, au kukusanya watu eti mnaomba dua saa 6 kanisani saa 6, mko mnamsherekea Babeli, mnamsherekea utawala wa Nimrodi, mnasherekea utawala wa jua, Mungu jua, Mungu wa kipagani. Saa 6 za usiku ndio muda wake, yuko kinyume na Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu, tuachane na haya mambo ya kimagharibi, turudi katika neno la Mungu. Hakuna siku inayobadilika saa 6 kamili. Mtu yoyote anayesherehekea saa 6 kamili eti anakwenda kumuomba Mungu saa 6 kamili, huyo sio Mungu, unaenda kumuomba shetani. Unakwenda kusherekea utawala wa shetani katika maisha yako saa 6. Na ndio maana tunalia, tunahangaika, uzima wa milele hakuna, kwa sababu we praise Satan not God. Mtu wa Mungu, mwaka huu uwe ni wakati wa kuingiza akili ya Mungu. Tuachane na akili za magharibi, Madhabahu ya Bwana yatakuwa Misri. Ni wakati wa watu wa Afrika saizi turudi katika asili ya kuanza kutumia akili kuitafuta kweli. Haya mambo ya kupelekwa pelekwa pelekwa pelekwa, vyuo vinatudanganya vya Biblia vya Kiislamu, saa sita saa sita saa sita saa sita. Hebu let's open our eyes. Dunia imefika mwisho. Sita ni alama ya shetani, na Ufunuo nasema hapa ndipo palipo na hekima na busara kwa watu wenye akili. Ya mnyama huyo ni 666. Jambo lote linalo involve 6 lina involve utawala wa shetani kwa wanadamu. Mungu alimuumba mwanadamu siku ya sita. Shetani anasherekea siku ya sita, ndio sita ni namba yake ya kuondoa utawala wa Mungu kwa mwanadamu na kuchukua yeye hayo mamlaka. Ndio maana kila kitu sita sita sita, saa kila kitu tunafundishwa saa sita. Mungu awabariki sana watu wa Mungu ambao mnafungua macho. Tutoke kwenye maisha ya kishetani, tumrejee Mungu jamani. Tuache kusherekea sherehe za kipagani, tusherekee sherehe za kimungu ndani ya vitabu vya Mungu zinajulikana. Mungu awabariki sana. Amen.